Sana.
Wengi tunajulikana ni washiriki, tumo vitabuni tumeandikwa ni washiriki. Tunayo kila sababu ya kuwa na ushirika. Kitabu kanisani twafanya vyema, lakini kuna jambo moja kwa kila mtu. Jambo hilo ni la siri, kanisa halijui. Wajua moyoni mwako hakuna anayejua. Hali yako si njema, wewe shahidi. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Nami ninayeimba ninajikabidhi, nimo kanisani ninatambua mimi dhaifu, kuna mambo nayajua, nahitaji msaada. Usiniache Bwana, nipiganie, hakuna faida nikaonekana mwema machoni pa watu, mahali pote nikawa mwema, lakini nikabakia kuwa na dhambi ya siri. Ni heri ningetoka hata kanisani. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza.
Usipoitubu utaangamia.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo tena ili tuweze kupata nafasi ya kujifunza neno la Mungu pamoja nawe mtazamaji, na kukaribisha. Tunasema uwe tayari, uwe na kalamu, uwe na Biblia, uwe na karatasi ya kuandikia. Kwa hivyo kwa majina naitwa Eda Moses Ongora, nasema karibu sana.
Nami naitwa Elizabeth Mdeheri. Karibuni katika siku ya leo na napenda kuwasalimu hamjambo. Asante.
Tunashukuru wapendwa kwa kutenga muda wenu ili tuweze kushirikiana katika mafundisho haya. Tunawakaribisheni sana na kusema kwamba tuweze kuchongea, tujifundishe pamoja. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mkuu, umekuwa vyema kutuleta katika kikao hiki kwa ajili ya kujadili neno lako, na wakabidhi hata na wale watazamaji mikononi mwako, kwamba Mungu anapotenga muda wao kusikiza neno lako, ijaze kwa wingi, liweze kuwa nuru ya kutuangazia katika njia zetu zote. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante, tunashukuru tena. Tunasema ya kwamba tuko katika biashara hii ya kuingia katika uzima wa milele. Na katika kuingia katika ufalme wa mbinguni inahitaji tufanye bidii, wewe pamoja nami, kutafuta tafuta katika maandiko tujue Mungu anataka tupitie barabara gani, kwa sababu tunapopitia barabara mbaya, na Yesu akasema kuna njia mbili, nyingine pana sana, na watu wengi wanapitia hiyo barabara na inaingia motoni, lakini wachache sana ndio wanapitia njia nyembamba na inaingia katika uzima wa milele. Tungependa tuingie katika barabara nyembamba hii, na hii barabara nyembamba tunapitia katika neno la Mungu. Hiyo ndio barabara mzuri. Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia mafundisho ya siku ya hukumu. Kwanza tulitangulia na siku ya uokovu, ambayo tukapata ya kwamba siku ya wokovu Mungu anakushughulikia kwa kila kitu. Anakulisha, anakusamehe dhambi, anakuokoa bila hata wewe kulipa chochote, bila hata kushika sheria, bila hata kutenda mazuri, anakushughulikia. Lakini siku ya hukumu Mungu anasema ya kwamba sasa hatakuwa anakushughulikia na hizo kubembeleza wewe na mambo ya wokovu, mambo ya neema. Siku hiyo ni fanya kazi, na hiyo ni hukumu na sheria peke yake. Kwa hivyo tumekuwa Sabato pia uliopita tumekuwa tukiendelea na hii mambo vitu dhambi ambazo zinaleta hukumu. Siku ya hukumu inakuja, lakini kuna vitu ambayo inafanya siku ya hukumu hii iingie na hasira ya Mungu. Na tukaona ya kwamba kitu dhambi moja ambayo inaleta shida kubwa ni mambo ya kuabudu ibada ya sanamu. Na hii ibada ya sanamu hii ambao watu wanang'ang'ana na vitu ambao imetengenezwa na hekima ya kibinadamu. Mtu ametengeneza vitu ambavyo inafanana na Yesu, mwingine ametengeneza ile ambayo inafanana na Mariam, mwingine anang'ang'ana na vitu ambavyo imetengenezwa, yani mafuta ambayo pengine imenunuliwa mahali pengine ati inamsaidia. Sasa hizo zote italeta hukumu siku ya mwisho. Na ndiyo sasa tunaona kwamba leo tunataka kuingia katika sehemu ya tatu ya hii dhambi ambayo inaleta hukumu. Na tunataka tuone ni nini hii. Kitu kubwa, shida kubwa ambayo tunataka tuangalie dhambi hii ambayo inaleta hukumu siku ya mwisho ni kubadili neno la Mungu ama kubadili sheria za Mungu. Hizi ndio inaleta siku ya hukumu. Pengine walimu, tuangalie hili jambo kiundani.
Asante mtazamaji wetu, nafikiri utakubaliana nasi ya kwamba tuliahidiwa na Mungu wiki iliyopita kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:14 ambayo ilikuwa inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, kimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninenalo. Yaani alilokuwa analinena Paulo, alikuwa anawazungumzia watu wenye akili ambao walikuwa wameonywa juu ya ibada ya sanamu ambayo inaleta hukumu, na ilileta hukumu na italeta hukumu kwa wakazi wa hii dunia. Sababu hiyo akatuonya akasema ya kwamba haya mambo yalikuweko katika Kumbukumbu la Torati 4:15 hadi 19. Ilikuwa inasema ya kwamba watu wajihadhari nafsi zao, kwa maana Mungu alipoongea nao hawakuona umbo lolote pale mlimani. Wacha tusome na wewe Mtazamaji wetu. Kumbukumbu la Torati 4:15 hadi 19 inasema, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile ya Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume na mwanamke. Watu wanajaribu kufanya mifano ya miungu mbalimbali wakimlinganisha na Mungu. Hayo yote Bwana alikuwa ameyakataza wiki iliyopita.
Asante. Kwa hivyo tumeona yale ambayo Mungu amekataa tuliyosoma wiki iliyopita, na tunaona ya kwamba ni vizuri tuweze kujiandaa, ingawa pia mwanadamu tuko na shida. Unaona kuna kitu hii sigara hii ambayo watu wanatumia sana, eh? Ukiangalia sigara hapo imeandikwa ni hatari kwa maisha yako. Inaua. Lakini haizuii watu. Mtu anasoma hapo na anasema niongezee tena, naongeza, na mwisho wake anamaliza. Na changa pia namna hiyo. Yaani Mungu anamwambia watu hizi ni hatari, itakuletea shida, lakini mwanadamu anakazana naye. Sasa mambo hayo Mungu amesema ni hatari siku ya hukumu, lakini wanadamu bado wanakazana naye tu.
Mwalimu, unaona pale Paul anaposema nasema na watu wenye ufahamu.
Yeah.
Yaani amueni nyinyi wenyewe. Sasa mwisho wake kwamba hukumu inapokuja, mimi niliamua kwamba sitaki kwenda mbinguni. Manake unapozungumziwa na unaonyeshwa kwamba hii katika siku ya hukumu itakuja. Haya ni maonyo ambayo Mungu ameyaweka na akatumia neno lake kutuonya ya kwamba tusije tukajipata ndani ya shida na tukasema hatukuwa na ufahamu. Na ndio sababu Paulo anasema kwamba mimi nasema na watu wazima, yaani watu wenye ufahamu. Sio kwamba ninapozungumza mambo haya yakaende yasipate mtu ambaye anaweza akayachukua kwa uzito. Kwa hivyo ni maneno ambayo tunafaa tuweze kuyazingatia sana, maanake Mungu alituweka katika ibada tumwabudu yeye. Ameonya tusiinamie kitu chochote.
Usiongeze kitu kingine kando.
Katika Deuteronomy anasema hakuna umbo mliloliona ili muende kutengeneza. Mimi nimekuja na maneno ambayo hakuna mfano. Mungu mwenyewe hajaonyesha mfano ya Yusufu akasema sasa tengeneza sanamu ya Yusufu inakubalika. Anasema hakuna umbo lolote. Kwa hivyo anasema anayefaa kuabudiwa ni yeye peke yake.
Hatukuliona lolote. Sasa mwalimu, tunaona ya kwamba tunapoingia katika hii mafundisho yetu ya leo, dhambi ambayo bado tunaendelea na dhambi ambayo inaleta hukumu siku ya mwisho.
Naam. Naam. Naam.
Na leo tunaangalia hii kubadili neno la Mungu ama kubadili sheria.
Naam. Naam.
Tunataka tuone hii kubadili sheria pia itafanya hukumu, watu waingie katika hukumu. Maybe mtu aliyetoako kidogo, mwingine aliongezeko kidogo.
Naam.
Ili ndio jambo ambalo tunataka na tuangalie leo na mtazamaji, ili tusije tukaangukia mtego ambao imetengenezwa na watu. Siku ya hukumu inapokuja unaulizwa, na hii ulitoa wapi? Kwa nini uliongeza hii na kwa nini ukatoa hii?
Naam.
Naona.
Basi neno la Mungu li wazi. Waje tuone kwamba inakubalika mtu aweze kutoa, ama ukiona hii haifai unaiondoa kwa Biblia. Unajua kuondoa kuko katika njia nyingi.
Yeah.
Unaisoma na unaona hii haikufai na unaikatalia sasa.
Haikufai. Unaona imeenda, pengine unaona kama inaenda kinyume cha vile unazoea.
Hiyo unaikataa.
Sasa unasema kae kando.
Unawachana nayo. Basi natumai ya kwamba tukianza na kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, tusome 4 fungu la kwanza mpaka la 6. Inaweza ikapatia mashauri. Kumbukumbu ya Torati mlango wake ni wa 4. Tukianza pale penye.
Kwa pale mwalimu
Haya,
Kama umepata unaweza
nikusomee.
nisome.
kumsomea.
Na sasa Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu.
Naam.
Msiliongeze neno niwaamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo.
Ehe.
Macho yenu yameona yaliyotendeka, aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya bahari Peori.
Mm.
Maana wote waliomfuata Baali Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako.
Mm. Mm. Mm.
Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Mm.
Endelea.
Ukiangalia ni kwamba Mungu anasema sikilizeni e Israeli. Yaani anazungumza na watu wake. Unaona Mungu hakuji na kwa kighafla tu na kutokeza mambo na kuondoka. Anakaa na watu wake, anazungumza nao. Sasa anapowazungumzia, anawazungumzia, anasema msiweze kuongeza kitu chochote kwa sheria zangu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Mungu alipopika sheria zake, nitumie lugha hii, aliposiandaa sheria zake, aliangalia kwa undani mpaka akaridhika kwamba imetosheka. Yaani imeiva. Chakula hiki kimeiva kwa ajili ya watu wake. Sasa ametuambia pakua, kuleni. Usiongeze chochote, manake haijapungukiwa.
Yeah.
Usiondoe ndani yake, ukiondoa utaipunguza. Kwa hivyo anasema kwamba kwa wale ambao aliyowazungumzia wana wa Israeli, anawakumbusha, anasema mnakumbuka yale niliyotenda kwa wale ambao waliabudu sanamu ya Baal Peor? Mnaikumbuka? Niliwaangamiza. Lakini kwa wale ambao walioshika sheria zangu nimewahifadhi mpaka leo hivi. Na ndiye alikuwa anazungumza nao. Mungu anazungumza na sisi, anasema kwamba sheria yake haijapungukiwa chochote.
Sasa hapa tunaona kitu ambao tunajifunza kwa hii kesi ya kwamba Mungu ametoa wana wa Israeli huko Misri kwa imani na kwa neema.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza hakuwapatia sheria ya kwamba shikeni sheria kwanza ndio niwatoe Misri.
Ndio niwatoe Misri.
Akawatoa vile walivyo, wakiwa wachawi, wamebebana na hizo masanamu ya Wamisri nini, takataka hizo akatoa, lakini akawaambia kabla ya kuingia katika nchi ya Kanaani kuna condition.
Naam. Sanamu hizo. Yeah.
Condition ya kwanza ni kwamba hizi sheria ambayo nimetoa, hizi amri, usipunguze kuongeza hata nukta, hata koma.
Wala kuongeza kitu chochote. Naam.
Mahali ambapo akifika full stop, wewe fika pale.
Koma.
Akisema koma, wewe fika pale. Usiseme ya kwamba sasa nataka nirekebishe hii koma iwe hivi. Vile ulivyokuwa unasema ya kwamba umepata mtu ametengeneza chakula yake vizuri, ameweka chumvi ambayo inatosha yeye, kila kitu, na wewe unakuja hapo unasema hii chumvi haijatosha, wacha niongeze ingine.
Unaongeza ingine, inakuwa sumu.
Sasa inakuwa sumu tena. Sasa hii ndio jambo ambalo tunajaribu kuangalia ya kwamba kabla Waisraeli waingie katika nchi ya ahadi, condition ya kwanza ilikuwa ni ya kwamba washike sheria za Mungu, wasiongeze.
Washike na wasiongee na wasiondoe.
Na kuna watu waliongeza na kuondoa, waliingia.
Hawakuingia. Nasema
Ndio hao waliangamia.
waliangamia kwa Beori Peori, ambayo ilikuwa ni sanamu.
Mm. Mm.
Watu walienda wakashughulika nayo, naye Mungu akawashughulikia, hawakufaulu.
Mm. Mm.
Acha tusome mstari wake wa 8, alafu tutaruka tuende 32.
Mm. Mm.
Hapo hapo tu ningependa kuongezea katika mstari wake wa 8 ambayo inasema hivi: tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Mm.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna taifa lingine lililopewa amri na sheria kama hii, kwa sababu wale masanamu Beori Peori hao hawakuwa wanaandika. Tulisoma wiki iliyopita, wana masikio lakini wana mdomo hawaongei, hata miguu anayo lakini hawatembei.
Hawasikii.
Kumaanisha hakuna sanamu iliyoandika na kutoa watu katika utumwa mzito kama wale wa Misri. Ni Mungu peke yake, na yeye ndiye anasema ya kwamba sasa hakuna taifa lililokuwa na amri zenye haki kama hizi za Mungu. Acha tuone 32 alafu nitoke huko.
Alafu unapoingia pale, unajua anaposema hakuna taifa, hata hatujawahi sikia Mungu mwingine ambao ako na amri.
Hakuna. Hakuna.
Unaona hata watu wa mataifa walipokuwa wanaabudu Mungu ndio wanajulikana kwamba watu wa mataifa hawana sheria, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu ambao haina sheria.
Hawana. Haina na ijui
Hata saa hii mtu yeyote ambaye anaabudu Mungu ambao haina sheria, unaabudu Mungu wa watu wa mataifa.
wa watu wa mataifa.
Lakini Mungu wa kweli aliyeokoa wana wa Israeli huko Misri ndio Mungu wa kweli, na yeye ako na sheria.
Na ndio Mungu huyo wa mataifa. Sasa kabla tujue, tuliona wiki iliyopita Eldomweri, ya kwamba zamani zile Mungu alijifanya
Mm. Mm.
Haoni.
haoni hata kwa mataifa,
Mm.
Naam.
Mm.
lakini sasa anaagiza kila taifa, kila kabila, kila lugha waweze kutubu, kwa maana Yesu tayari alidhihirishwa akafa msalabani, na ikawa habari njema dunia nzima kwa mataifa na wasio wa mataifa.
Mm. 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 Pengine kwa sababu gani? Maybe kwa sababu tunaangalia jambo lingine hapa. Kwa nini Mungu aweze kustress ya kwamba akisema kitu fulani usiweke, usiongeze koma, useme hii ilikuwa natakana tuweke full stop ama koma, ama usipunguze. Kwa nini? Ni umuhimu gani iko katika neno lake ama katika hizo sheria ambayo inafanya sasa anatuzuia tusije tukarekebisha yeye ati tunamweka makosa? Katika kitabu cha Isaya tunaona kuna kitu ambayo anasema pale. Mm.
Mwalimu aenda Isaya 55.
Mm.
Ya Isaya 55 tutaanzia fungu lake la 6. Alafu mimi nitasoma na wewe uandike. Usiandike kwa karatasi, andika kwenye kitabu, kwa maana karatasi hupotea. 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Kwa hivyo kile ambacho tunachokiona ni kwamba Mungu afikirii jinsi vile tunavyofikiria.
Mm.
Akisema, unajua nimependezwa na ile statement ambayo Mungu anauliza, kuna taifa ambalo lililokuu kama taifa hili ambalo nimeliweka lililo na sheria.
Eh. Mm.
Unajua kama kuna sheria sina taratibu zake, sina mwongozo wake, sina maelekezi yake.
Mm. Mm.
Lakini taifa ambalo lisilo na sheria linaishi vile jinsi vile linavyotaka.
Eh.
Kwa hivyo unapoangalia anasema kwamba mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu.
Mm.
Mawazo ya mwanadamu anaweza fikiria kuishi jinsi vile anavyotaka, lakini Mungu hataki watu wajipate katika hali ya hatari.
Mm. Mm.
Na ndio sababu anaendelea kutoa maonyo haya ya kwamba iwapo tunahitaji kuweza kupata uzima wa milele, lazima tujiepushe, tusije tukaenda kinyume cha yale ambayo ametuagiza. Akisema usiongeze wala usipunguze, ukifanya vile Mungu ameagiza, utakuwa na nafasi ya kuweza kuishi. Kwa hivyo Mungu anatoa maonyo haya kwa watu wake ili tuweze kuelewa ni jinsi gani tunavyostahili kuishi mbele zake.
Sasa ni kama anasema huwa tunaambiwa Safaricom the better option, eh? Yaani kumaanisha kuna vitu viwili lakini kuna ile ambayo iko better.
Better.
Sasa Mungu anasema kuna mawazo yake na mawazo yetu.
Na mawazo yetu.
Sasa the better
Better option
Option ni mawazo
option ni mawazo
mawazo ya
yake.
yake.
Mungu.
Sasa hii mawazo yetu akilinganisha anasema vile mbingu na nchi iko far far, hakuna vile zitakutana na hakuna vile mawazo yako itaenda na ikutane ufikirie na upate ya kwamba unafikiria vile Mungu anafikiria.
Zilivyo mbali hakuna yataenda kwa vile. Unajua mtu anaweza sema hivi,
Haiwezekani. Mm.
anafikiria Mungu alipokuwa anaongea pale mlimani alitoa moto, moshi. Sasa akajua Mungu alikuwa katikati. Sasa achore, atengeneze moto ama achore moto, aweke Mungu katikati.
Mm.
Alafu hiyo ni mawazo yake.
Mm.
Alafu aseme sasa Mungu alikuwa hivi, sasa naweza muabudu.
Anafanana. Mm.
Mungu amesema sivyo.
Sasa ndio sababu anasema sasa katika hii sheria yake. Sasa huwezi, yeye amesema ameandika na usiongeze na usilipunguze.
Usipunguze.
Na hata yeye mwenyewe anasema hakuongeza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 5:22 anasema baada ya kutoa hizo sheria hakuliongeza chochote, akaziandika vile ilivyo.
2. Labda tusome Kumbukumbu la Torati 5:22 inasema, haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu, toka kati ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno, hakuongeza neno.
22. Neno. Sasa inakuwaje ya kwamba sasa mimi ni Mkristo ambao ni mtu wa mataifa?
Alafu hata nimalize.
Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa.
Mm. Mm.
Yale ambayo alisema ndiye aliandika na hakuongeza kitu chochote.
Mm. Mm. Mm.
Mama daktari ukiwa pale, usiongeze kitu na usipunguze katika neno lake, na uwafundishe wengine hivyo.
Mm. Mm.
Unaona mwalimu anasema wakati Mungu alikuwa anasema hayo, alisema kwa sauti kuu.
Mm. Mm. Kuu.
Kuu
Ili mtu asije akasema mimi sikusikia.
Nilikuwa nafikiria hivi kama sasa hivi Wakristo wengi tunasema tunafikiria Yesu alibadilisha.
sikusikia.
Yaani tunafikiria tu, tunadhania.
Lakini wao wanasema
Kwa hivyo
Mm.
ati hii kubadilisha kwa sheria na kukuja siku ya kwanza ya wiki ilibadilishwa na Wakristo.
Mm. Mm. Mm.
Waliona vyema wafanye sherehe ya kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini haisapotiwi na andiko lolote.
Mm. Mm.
Ndio hiyo unasikia
Wanakiri.
Mm.
anasema kwamba Mungu alipokuwa anapeana sheria hizi aliisema kwa sauti kuu ili ifikie kila mmoja.
Mm. Mm. Kila mtu.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuja kudhihirika ya kwamba unapowaza kwamba ubadilishe, Mungu amesema
Mm. Mm. Mm.
Na ilisema kwa sauti kuu.
kwa sauti kubwa. Asiumu kwa mfano vile tulivyo hapa, tuseme torokeni na tuseme kwa sauti kuu, utakaa hapo?
Mm. Uwezi.
Hawezi
Mm.
Utatoka mbio, kwa sababu sauti kuu inasema kwa onyo la
mbio.
Mm.
kusema kwamba kuna hatari inatokea.
Tokeni.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema, hata akaandika akasema sijapungukiwa,
Tokeni.
Mm.
sikupungua kitu chochote,
Na kuongeza.
Mm.
nimeiweka iko kamili.
So kumaanisha ya kwamba sasa ukipata amri za Mungu vile umesoma katika Biblia, hizo amri utaipata katika kitabu cha Kutoka 20, unasoma hapo mpaka mwisho pale, utapata kuna amri 10.
Naam.
Sasa hapo mahali aliweka koma ibaki hivyo, mahali aliwacha full stop ibaki hivyo. Lakini Wakristo kitu ambao walifanya, wakaanza kurekebisha Mungu. Sema hapa Mungu alikosea kidogo, wacha turekebishe hapa.
Alikosea.
Unaporekebisha Mungu na mawazo yako ni tofauti na Mungu kabisa, inaleta hukumu.
Naam.
Pengine tuone Mungu anaendelea kutoa onyo gani kuhusu kwa Wakristo sasa na wanadamu wote wakati ambao sasa tunatarajia kuingia katika
Basi
Wakati mwalimu anaendelea kujitayarisha, ni kwa sababu gani anasema tusiongeze, na yeye mwenyewe hakuongeza wala hakuondoa.
ufalme wa mbinguni.
Alipomaliza kuzungumza hayo na akaandika hayo hayo, ni kwamba ukiongeza na kuhesabia wewe ni muongo, ukiondoa tena wewe ni muongo.
Mm. Mm.
Na katika amri zake kuna amri inayosema usishuhudie uongo.
Jirani.
Hata katika Ufunuo akatoa onyo kwamba waongo wote, waabudu sanamu, wachawi, sehemu yao ni ziwa liwakalo moto.
Mm-hmm. Mm. Pengine mwalimu, kuna umenikumbusha kitu kimoja katika kitabu cha Waibrania anaposema Mungu alipotoa hizi amri 10 na akaziandika katika mawe, alisema katika Agano Jipya ataziandika katika mioyo zetu, sasa sio katika jiwe.
Waibrania. Mioyo yetu.
Sasa sijui ile ambayo itaandikwa katika mioyo zetu katika Warumi 8:10 ni imebadilishwa na ni tofauti na ile ya kwanza.
Yeah. Ama ndio itabadilishwa.
yeye mwalimu alivyosema aliridhika imekamilika.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio sababu umerudia neno hili ukasema kwamba mawazo yetu sio kama mawazo ya Mungu
Yeah.
Mm.
ilivyosema Biblia.
Mm.
Kwa hivyo unaona ya kwamba Mungu anapoandika katika mioyo yetu, kama ni wizi, huwezi iba.
Mm. Mm-hmm.
Ukienda kuchukua kitu, kama kwa mfano nichukue simu yako, hata kama umelala, mawazo yangu inaniambia ninachukua, na kama nikuchukua ninaiiba, nitakuwa na kuangalia sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo katika mawazo, katika moyo wangu nina ufahamu ya kwamba hiki Mungu hataki.
Mm.
Kwa hivyo yale yote aliyoyaandika yako katika mioyo yetu,
Mm. So ni ile ile tu sheria, hiyo sheria ambayo alimpa Musa na Waisraeli kama nchi mkuu, ndio hiyo sheria ambayo anaziandika katika mioyo zetu.
ndio hiyo ile ile. Ndio hizo hizo hizo.
Na anasema yeye hana kigeugeu, ageukangi.
Mm. Mm. Ana kigeugeu. Mm. Na huyu ambao ni kigeugeu ambao sasa imebadilisha sheria hii ni nini?
Asante. Nafikiri hilo ndio swali kubwa.
Mm?
Labda mwalimu, basi tuende katika Ufunuo 22 fungu la 18, manake lilikuwa swali ambalo linahitaji liweze kujibiwa.
Eh. Mm.
Na anasema hivi, namuonya kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Mm.
Mtu yeyote akiongeza humo chochote, Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kama mtu yeyote akipunguza humo chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima wa milele.
Katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Tunaona ya kwamba Mungu anazungumza. Anasema ya kwamba kuna hatari kubwa sana. Na anasema anamuonya kila mtu. Unajua sisi ni watu tunaitwa watu wa mataifa.
Yeah.
Na wakati mwingine tunajitenga.
Tulizoea hivyo. Hata tulizoea kuishi bila sheria.
Sasa
Nasema sisi sheria zituhusu, sisi ni watu wa imani bwana.
hivyo Silitongomea msalabani. Anasema namuonya kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Hasemi wa Israeli.
Anasema kila mtu.
Kila mtu.
Sasa anasema kwamba mtu yeyote akiongeza humo chochote,
Chochote.
hata ukiipaka rangi ionekane kwa chizi ya namna gani, uongeze ndani yake. Wasema kwamba sasa unajua lazima niweze kuwa na kitu ya kunikumbusha. Kama rosari hivi nashikashika halafu inanikumbusha, manake inaniweka na connection na Mungu.
Rosa no, Bado atakukumbusha tu amri ya pili.
Anasema Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kwa hivyo yeyote ambaye atakayeongeza kitu chochote ajiandae kwa ajili ya mapigo.
Kwa hivyo ile neno ile onyo ambayo Mungu alipatia wana wa Israeli baada ya kuwatoa Misri kwa neema na akawapatia onyo ya kwamba ili uingie katika nchi ya Kanaani usiongeze na usilipunguze.
Naam. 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 Wala usipunguze.
Sasa kwa Wakristo na wanadamu wakati wetu pia Mungu anatoa hiyo onyo hiyo hiyo.
Naam. Ndiye anasema imeandikwa katika kitabu hiki, yani kwa ndani ya Biblia.
Kwanza ametuokoa kwa neema, bila sheria, bila matendo.
Naam. Hakuna cha kulipa chochote.
Hakuna kulipa. Mungu amekufanyia kila kitu.
Naam.
Alafu sasa nakutukumbusha kwamba tusilalie masikio kwa kufikiria kwamba sasa siku hiyo inapokuja pia bila sheria, bila neema tunaingia pale.
Tunaweza ingia mbinguni.
Sasa anasema usiongeze, usipunguze.
Wala usipunguze.
Kwa sababu hiyo ukifanya hivyo hakuna uzima milele.
Kwa njia nyingine, mwalimu, kile ambacho anachoendelea kusisitiza ni kwamba yeye ametupatia amri zake. Amri hizo ni amri ambazo zitakazotusaidia sisi kuweza kuona ufalme, kwa sababu nyuma umesema ya kwamba ametoa Misri, hajatuitisha transport, hajaitisha gharama ya kukula, hoteli za njiani.
Hata ndururu.
Yeye anasema njooni mlivyo. Lakini sasa ukiingia katika darasa lake ndiye anasema ya kwamba sasa ninakuonya kupitia kwa kitabu changu ya kwamba usipunguze chochote wala usiongeze kwa akili zako ukasema sasa ninafanya hivi. Sasa unaona kama siku hizi unasikia watu wanasema kwamba anasoma fungu moja anasema mtabarikiwa, injili ya prosperity. Unaondoa injili ya kuonya watu na kuambia ya kwamba usipunguze neno la Mungu kwa njia yoyote ile.
Pengine inatukumbusha jambo fulani katika Ufunuo 20 aya 11. Kwa nini anaongea juu ya kwamba neno lolote ambayo limeandikwa katika kitabu hiki usilipunguze, usilitoe? Hii inatuhusu nini siku ya hukumu? Ili maneno ambayo imeandikwa katika kitabu itatumika namna gani siku ya hukumu? Tunaposoma katika Ufunuo 14 nini 20 aya 11
Aya 11. Nafikiri Mungu yeye ni mwenye hekima na mwenye akili na anajua mambo ya zamani kabla ya wakati wake kufika. Na akaleta haya maneno mapema akijua mabadiliko yatakuweko. Na kwa sababu mabadiliko yatakuwepo, basi anaonya mapema. Acha tusome Ufunuo 20:11, mtazamaji wangu. Anasema hivi mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao.
Fikia tu hapo. Sasa saa ya hukumu imefika.
Imefika.
Na Mungu anapotumia kufanya hukumu, ako na vitabu vyake na sheria zake.
Naam.
Anaangalia.
Lakini bahati mbaya wewe katika dunia hapa ulifundishwa na priest ama na pastor ya kwamba kuna sheria ama akakubadilishia zingine.
Hakuna sheria. Sasa hukumu imefika.
Unaenda kwa mtihani, Wewe unajibu vitu zingine na swali iko kwa
Swali iko ingine. Kwa hiyo tunaona mtazamaji wetu ya kwamba kuna wengi wanajifariji ya kwamba mimi nikifa ndio mwisho wangu. Lakini hapa maandiko yanatuambia nini? Ya kwamba hukumu iko hata kwa wafu, walio wakubwa kwa wadogo. Vitabu vitafunguliwa na sheria ya Mungu itasimama. Kwa sababu hatuwezi kuhukumiwa pasipo sheria, tutakuwa tumekosa nini? Lazima sheria iweko na ndio hukumu ifanye nini?
Ifanyike.
Itendeke. Pasipo hizo sheria za Mungu ambazo tumezibadilisha, ambazo tunafundisha hivyo ama tunafundishwa hivyo, ndio zitakazosimama kumhukumu aliyekufa na aliye hai. Kwa hivyo hautapona tukisema nimekufa, nikifa imeisha.
Siku hii hakuna kupona. Pengine mwalimu, ndio Yesu alikuwa anaonya wanafunzi wake.
Naam.
Alijua kuna wanafunzi wake wako na dhana, kuna ati bora umemwamini Yesu, sasa amebadilisha vile.
Sheria hazina maana.
Lakini akakumbuka kuna siku ya hukumu inakuja, na hukumu inakuja fanyiwa na sheria. Sasa
Niko pale mwalimu katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 5 fungu lake la 17 mpaka 19 nasema hivi: msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii. Si kuja kuondoa, bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata herufi moja ndogo wala nukta itakayopotea kwa namna yoyote kutoka kwenye sheria, mpaka kila kitu kiwe kimetimia. Kwa hiyo yoyote atakayevunja mmojawapo ya amri ndogo kuliko zote za amri hizi, naye atawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote asitendaye na kusifundisha hizi amri anaitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba dhana hii ambayo umesema kwamba amri imebadilishwa, Yesu anasema msidhani hivyo nalikuja kwa ajili ya kuvunja hii sheria. Sheria ya Mungu ni kamilifu. Na anasema kwamba mimi sijakuja bali kuitimiza. Kwa njia nyingine nimekuja kuifundisha.
Na ametaja kitu ya kwamba lazima kila kitu litimie, litende,
Anasema mbingu na dunia zitapita, lakini hata nukta moja, hata yoti moja haitaondolewa katika neno hili.
Sasa hii kila kitu
Na anasema kwamba yeyote anayewafundisha watu kwamba amri ilikwisha, ilitokomea msalabani, wacha kujisumbua, anakupatia panado, lakini ugonjwa mkubwa uko ndani.
Anakupatia Panadol. Ugonjwa iko.
Anasema kwamba yeyote anayefundisha watu hivyo, yeye ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwa njia nyingine hataweza kuwa na nafasi katika ufalme wa mbinguni.
Kumaanisha hakuna.
Lakini anayefundisha kuyashika, basi huyo atakuwa na nafasi nzuri sana. Manake huyo aliyenenda kulingana na sheria, na kwa hivyo atakuwa na nafasi nzuri mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anafundisha hizi sheria zote bila kutoa koma na kuongeza, kwa sababu yeye ndiye alipatia wana wa Israeli hiyo amri, usiongeze na usipunguze kwa hizi amri.
Naam. Naam. Wala kusipunguza. Naam. Naam.
Anapokuja kwa wanafunzi wake wa Kristo, pia anawaambia msiongeze na msipunguze, kwa sababu siku ya hukumu inakuja na itatumika na Mungu hatabadilisha.
Naam. Wala msipunguze. Naam. Na sheria ndio itatumika katika siku hiyo. Naam.
So hapa ndio tunaona ya kwamba kwa nini Mungu anaendelea kutoa onyo hili ama mawazo hayo ili tuwe tayari, kwa sababu siku ya hukumu inakuja, na siku hii isije ikapatikana wa Kristo ama wanadamu apatikane anawea. Kuna unastuka hukumu inakuja, unaambiwa sasa hukumu inatumika, mimi sikujua, ati mimi pastor wangu ndiye alinifundisha akaniambia bora tu umeamini, ninatoa pepo, nafanya miujiza, hiyo tosha, imani hiyo imetosha.
Nasema mi sikujua. Imetosha. Sasa hukumuni hakuna kupita.
Maybe tuangalie Yakobo 2.
2 niko pale Yakobo 2 fungu lake la 10 mwalimu. Tuone neno la Mungu linasema nini. Mtazamaji, ni Yakobo 2 fungu lake la 10. Kwa maana mtu yeyote anayeishika sheria yote lakini akachukua katika kipengele kimoja tu, ana hatia ya kuivunja sheria yote, kwa sababu yeye aliyesema usizini ndiye aliyesema pia usiue. Basi kama usini lakini unaua, umekuwa mvunjaji wa sheria. Fungu la 12, hivyo semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria iliyo iliyoleta uhuru. Kwa kuwa hukumu bila huruma inatolewa kwa mtu yeyote asiyekuwa na huruma. Huruma huishinda hukumu. Mwalimu anasema vizuri sana. Anasema kwamba mtu yeyote anayevunja kamoja, yani anayeshika sheria zote,
Na maybe atoe, Yesu amesema koma.
aui
Yesu amesema koma. Sasa weka hapo, mwenye anatoa koma kwa hizo amri vile imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20, wewe unaenda unatoa koma.
Ai, sasa umefunja zote. Manake anasema kwamba unaweza kuwa umeshika zote. Hujaua, hujanajizi, hujafanya vituko hizi, lakini ukafunja sabato. Hujaenda kulingana na sabato Mungu alivyoweka. Sasa umefunja zote.
Na hata Adamu alivunja amri ngapi?
Adam, si ni moja tu ya kukula tunda.
Moja tu. So Mkristo anakuja anasema, si ni amri moja tu hii peke yake.
Ndio nimepungua. Anasema umepungukiwa na zote. Kwa hivyo mwalimu anachotufundisha ni kwamba amri za Mungu sio za kudhalalishwa.
Siongeze na tusilipunguze.
Naam.
Pengine hiyo ya Yakobo 4 aya
Mwalimu labda kabla hajasoma hiyo, anasema hivi katika fungu hili, anasema semeni na kutenda kama watu ambao mnajua mtahukumiwa na sheria.
mtahukumiwa na sheria.
Kwa hivyo tunaposema chochote, tunapotenda chochote, tuelewe ya kwamba katika meza ya Mungu, katika siku hiyo kuwa alivyosoma mwanadada, tuliona mzee amekaa na vitabu vinafunguliwa. Sema kama watu watakaohukumiwa na sheria.
Na unajua hatari ni ya kwamba sheria itatuhukumu, na wanadamu pia wamedanganywa na shetani, saa hii wanahukumu sheria. Hebu angalia hiyo
Wanasema hii sheria ilikosewa. Labda ningesema tu ya kwamba katika kitabu cha Yakobo 4:11 hadi 12 inasema hivi, 11, ndugu msisingiziane, amsingiziaye ndugu yake na kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Yaani anahukumu sheria, anasema hii sheria haiwezi kufaa hapa, Ni nzito, ni ngumu, huwezi
Ni nzito.
Utakuwa mtumwa wa sheria.
kushika, utakuwa mtumwa, unaisingizia sheria bwana. Alafu anaendelea, lakini ukihukumu sheria hakimu, lakini ukihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Yaani wewe unakaa kuhukumu sheria ya Mungu, sasa wewe ni hakimu badala yake.
Umekuwa Mungu mwenyewe.
Mtoa Bwana, mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kutoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Yaani hukumu ni kusema wewe sasa ni moto wa milele na wewe sasa ni uzima. Hiyo ndio hukumu. Sasa anasema ya kwamba wewe sasa ni nani? Mungu anatoa maonyo haya kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitoa sheria na yeye mwenyewe ndiye atahukumu. Kwa hivyo hakuna mahali utahepea. Kitu cha pili, mahakama zetu unaweza pitia mlango wa nyuma za hapa duniani na hukumu na kesi itupwe, lakini ya mbinguni hakuna. Ikishaandikwa imeandikwa, unless umeenda na kutubu alafu dhambi yako ifutwe, lakini bure hakuna.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunaona Biblia inasema siku ya hukumu inakuja na sheria itatuhukumu. Lakini sasa hii shetani ame incite watu wanahukumu sheria, wanaizingizia sheria. Oh, sheria iliisha.
Ati ni nzito, iliisha.
Oh, sheria ni nzito. Oh, sheria ni mbaya. Hiyo ni kuabudu siku. Hiyo ni yani mambo kama hayo ndio Biblia inasema ya kwamba siku ya kuja inapokuja wachane na hizo. Hiyo ni mambo ya dini na mafundisho ya pastors na viongozi wa madhehebu ndio wanafundisha mambo hayo. Isije ikakuletea shida siku ya
Hata zaidi ni ya yule mkuu wa dunia hii.
Yeah.
Yaani shetani ndiye anafundisha.
Pengine tusome ya mwisho katika Isaya. Tukamilishe hiyo jambo, tutaendelea nayo Sabato ijayo, kwa sababu leo ilikuwa tuangalie kubadili sheria ama kubadili neno la Mungu, kuongeza ama kupunguza, italeta hukumu siku ya mwisho.
Inaleta hukumu.
Mtu yeyote asije akakudanganya kwamba sheria za Mungu zimepunguzwa ama zimeongezwa. Hiyo jihadhari nayo.
Isaya 24:1 hadi 6 inasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, Aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake, naye na itakuwa kama ilivyo hali ya mtu ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Yeah.
Kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae ndivyo itakavyokuwa hali yake yeye yake auzae. Kama ilivyo hali yake akopeshaye ndivyo itakavyokuwa hali yake akopae. Kama ilivyo hali yake atoae faida ndivyo itakavyokuwa hali yake ampae faida.
Pengine
Dunia hii inafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele.
Asante. Asante. Kwa hivyo mtazamaji, jambo hili leo tulikuwa tunaangalia, Mungu anasema wameibadili amri, wamezivunja sheria za Mungu, wameongeza na kutoa. Na ndiyo sababu hukumu inakuja katika dunia nzima, na Mungu anasema kila mtu itateketea. Ni wachache tu ndio ambao wanapitia njia nyembamba vile Yesu alivyosema ya kushika sheria za Mungu, hawa ndio wataingia. Lakini wale walioachana na hizo na kulibadili, hawa wanaingia katika moto wa milele. Kwa hivyo tukamilishie pale.
Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni, ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni, ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni. Juu mbinguni tutaimba nao malaika tukisimulia ukombozi, wimbo wa shangwe tutaimba chini ya mbawa zake Bwana. Atatupa maji ya uzima, atapata machozi yetu, atapata maji ya uzima, atapata machozi yetu. Juu mbinguni tutaimba nao malaika tukisimulia ukombozi, wimbo wa shangwe tutaimba chini ya mbawa Twende, ondokeni twende waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni, ni ahadi kaitoa kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende waja wa mbinguni, alienda kutuandalia.